Bado imekaa poa kabisa, tuko pamoja. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM na round hii of course tunapiga ngenge zetu mbili tatu kuhusiana na Chimbo Kiaina, mgodi wa Chimbo Kiaina, The Splash ya Ebony FM, na siku ya leo uko na mkali wao wa kuitwa Lukawise au Lukamba kwenye dojo wa Bongo Flava Tanzania. Amejipata ile vizuri kabisa na anajinasibu ile kinoma noma kuwa ni mmoja kati ya wanamuziki ambaye amekuwa hatari zaidi na zaidi. Lakini hapa Lukamba, tupitishe kwa nini unataja kuwa mziki wa sasa umejawa na matabaka mzee, au sio?
Game ya mziki mimi kiukweli naiona iko vizuri sana, japokuwa game ipo kwenye ina changamoto sana, kwa sababu game imekuwa kama ina matabaka sana. Imekuwa na matabaka ya huku, wasanii wa huku, mara huyu akiwa huku anakuwa anachukiwa, akienda huku inakuwa tabu. Yani matabaka tabaka imekuwa ni mengi kiasi kwamba anakuwa anafanya mziki unakuwa sasa unakuwa unashindwa kuendelea, unakuwa ni mziki wa majungu sasa. Yani unakuwa ni mziki wa matabaka majungu, ukionana na huyu huyu hataki, huyu ukifanya hivi huyu hapana. Yani inakuwa kuna namna moja au nyingine game letu linachelewa sana kufika mbali zaidi, kwa sababu wasanii ushirikiano unakuwa ni mdogo sana. Hata kama wakiwa wanashirikiana basi wanashirikiana kinafiki sana, kunakuwa kuna unafiki sana unakuwepo katikati. Yani kunakuwa hakuna ile real love, ile real love inakuwa hamna, inakuwa ni kwa sababu tu ya benefit fulani, ili mtu asionekane hivi asionekane hivi, lakini kiundani zaidi, yani game limekuwa kama haliko sawa kiukweli. Yani iko ndo naweza kusema hivyo yani.
Okay, the dance mwanetu. Kwa nini Diamond Platnumz unamtathmini kama ni somo tosha kwenye mziki wako Lukamba?
Kitu ambacho nimejifunza kupitia kwa Diamond, Diamond ni mpambanaji sana. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapambana sana as if kama wametoka jana. Umeona, yani hata tulikuwa tukisafiri tukienda nchi tofauti, ni unamwona halali, tunafika tumechoka, lakini still bado ataenda studio, atatafuta session, atafanya hiki, ata communicate na wasanii wenzie wa nje, watakutana, watafanya kazi, watafanya nini. So mimi kitu ambacho nimejifunza sana ni hard working. Diamond ni hard working sana. Ni mtu ambaye hapumziki, ni mtu ambaye ni creative sana, ni mtu ambaye anaendesha vitu vingi sana, anafanya mziki at the same time ana run TV, radio, anasimamia vitu kibao sana. So mimi nimechojifunza kutoka kwake ni kuwa mpambanaji sana. Yani sio tu kwamba kufanya mziki peke yake basi labda ndio imekuwa yani utakiwa kuacha tu labda ni mziki tu ni mziki, lakini amekuwa mbali na mziki, anaweza kufanya vitu vingine tofauti tofauti. Ya, na ni kimziki kiukweli ni msanii ambaye anajaribu kufanya mziki tofauti tofauti. Hiyo ni kingine ambacho nimejifunza pia. Ni msanii ambaye ukimweka kwenye singeli ataimba, ukimweka kwenye nini ataimba, ukimweka hata kwenye taarabu ataimba, ukimweka bongo flava ataimba. Ni msanii anaenda na wakati, yani mziki wakati itakuja mapiano atapiga, atafanya nini. Ni msanii anayebadilika badilika kwenye taste tofauti tofauti. So kitu hicho ambacho mimi mwenyewe pia kinanivutia sana kuweza kutwist kwenye mziki wangu kivyovyote vile, hata ikija ni mziki wa mdundiko ni yani nimo, yani umeelewa? Yeah.
Oh yeah. Umesemeka vyari kabisa mwanetu. Uwepo wako kwenye game Lukamba, unatoa tafsiri ipi na picha gani kama mwanamuziki, ikiwa tulikufahamu awali kama mpiga picha wa Diamond Platnumz?
Kiukweli mimi najiona mbali sana, najiona mbali sana kwenye mziki, kwa sababu huwa nasema hata siku zote nasema kama wao walianza na walianza anza yao ilianza ya kawaida sana, lakini mimi nimeanza kama ni mmoja kati ya watu ambao labda niko kwenye game miaka 10 labda 7 8 kwenye game, experience ya kutosha. Mimi najiona mbali sana kwa sababu na unajua watu wengi sana wamekaa kama umeacha kupiga picha, sasa umefanyaje, umefanyaje, wameona kama ni jambo la ajabu sana. Hili jambo sio la ajabu sana. Unajua ni jambo la ajabu kwa sababu sisi wabongo tumekuwa ni watu ambao hatuwezi kufanya vitu vingi, hatutaki kujishughulisha na vitu tofauti tofauti. Tunakuwa tukiona mtu anafanya vitu vingi unamuona kama ni mtu ambaye labda anatafuta sifa, labda kama ni mtu sio anafanya hivi vitu. Marekani wapi, nchi za wenzetu, ni vitu vya kawaida sana. Unaweza kumkuta DJ lakini ni mwanamwigizaji wa filamu, unamkuta ni DJ lakini ni mwimbaji, unakuta yani ni vitu ambavyo wenzetu wanapewa freedom ya kuweza kufanya vitu ambavyo wanaweza kufanya. Ni kama kitu unaweza kufanya basi inatakiwa ufanye, yani ufanye, ufanye, ufanye. Umeona? Na kama uwezi basi jifundishe uweze kufanya, kwa sababu wao fursa zipo kila sehemu. So kwa mimi kwenye mziki wangu najiona mbali sana, kwa sababu kama na mwaka na uwezo kutengeneza hit song zaidi ya 5 Na wapo watu kwenye game wana miaka 10 hata hit song hawajawahi kutengeneza. So for me najiona kabisa niko mbali zaidi hapa.
Yeah. Bana fresh hiyo umesomeka vyeri. Ipi ni A-list yako poa kabisa ya wanamuziki ambao unawasudu ile kinoma noma kufanya nao kazi kwa maana ya kazi ya ushirikiano, Lukamba?
Kwa nje natamani sana kufanya kazi na Burna Boy, Wizkid, Chris Brown. Kwa ndani ningependa nifanye kazi na wasanii wote, wakina Stamina, kina Diamond Platnumz, Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Lava Lava mwanangu pale, wakina Mbosso. Kiukweli wasanii wengi sana hapa Tanzania ni wako wengi wanafanya vizuri, so ningependa tu kufanya kazi na msanii yoyote.
Oh yeah. Kila sentence ya mgodi wa Chimbo K na The Splash ya Ebony FM huwa inakuwa inahitimishwa na nukta. So nukta yako ina nakshi ipi hususan kwenye hili swala la kwamba Harmonize hawezi kufurukuta mbele ya Diamond Platnumz?
Unajua kitu kimoja ambacho labda mimi nikizungumze, Watanzania wengi wanapenda sana kuona watu wakifarakana, watu wakigombana, wakifanya nini, yani wao ndo furaha yao, kwa sababu wanapenda sana kuona mabaya ya mtu kuliko kuona mazuri ya mtu. Unajua kitu ambacho unatakiwa kuelewa, Harmonize hata afanye nini kwenye hii game, hata afurukute vipi, lakini heshima ya Diamond itabaki pale pale, kwa sababu Diamond ndo mtu ambaye aliweza kumleta Harmonize kwenye taswira ya mziki na taswira ya dunia kwa ujumla.
Yeah.
Ndo amemfanya akajulikana, ndo amemfanya wewe. Na kwa kiukweli sisi ambao tulikuwa karibu na ambao tulikuwa karibu sana na Diamond na Harmonize, sisi ndo tunajua Diamond amemtoa wapi Harmonize. Tunajua Diamond amepoteza nguvu nyingi sana kwa ajili ya Harmonize. Kama unakumbuka before, Harmonize alikuwa ni msanii mmoja kati ya ambao wasanii hawakubaliki Tanzania. Alikuwa akiimba anasema, msanii gani anaimba kama Diamond huyo, si na nini, wanamkataa. Media nyingi tunakumbuka zilikuwa zimekataa kupiga nyimbo za Harmonize. Diamond aliingia ugomvi na media almost karibia nyingi kubwa hapa, ni kubwa sipendi kuzitaja, lakini aliingia nazo ugomvi kwa sababu ya kuto kupiga nyimbo za Harmonize. So yule ni kama baba yetu ambaye ametufanya leo hii hata sisi hapo tumekaa hapa kwenye radio hii tunazungumza ni kwa sababu ya yeye alitupa nafasi na njia, na sisi hii njia ambayo tumeitumia mpaka sasa hivi kufika hapo. So ni jambo zuri sana ambalo mimi kiukweli limenifurahisha sana, kwa sababu tofauti zinapokuwa zimeisha, kuna namna fulani maisha yanabidi yaendelee. Kuna namna lazima wasanii waweze kutengeneza unit ili tuweze kuwashambulia wa Nigeria na kufika mbali zaidi, kwa sababu wenzetu wa Nigeria hata kama ndio wanagombana, lakini hawezi kugombana kwenye engo ya kufanya paka mziki wao usiendelee. Sasa ikawa sasa ni bifu sasa paka za kutaka kuana, labda kutishiana maisha, labda kupotezeana vitu, yaani kutaka kumfanya mwenzio aonekane kama yeye hana lolote, si chochote. Sasa hii haiko sawa, haiko sawa. So mimi kwa mimi naona ni jambo zuri sana na naomba lisiishie hapa tu. Ningependa kuiona wanafanya hata collab tena pia, kwa sababu Harmonize pia na Diamond ni watu ambao wana bond kubwa sana kwenye collab. Kama ukikumbuka Kwangwaru, ukikumbuka Kainama, ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana mpaka leo zinafanya vizuri, kwa sababu wana bond moja nzuri sana ambao wakitengeneza ngoma lazima ngoma iwe kali na iwe hit song balaa sana.
Yes bana, imekaa poa poa ile kinoma noma of course. Kuna mambo mawili matatu pia kwenye dojo ya kiburudani, tuko pamoja sana.